Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya tena hapa katika ukumbi huu, si kwa jingine ila ni kwa ajili ya jambo la dini yetu, jambo la kuupeleka mbele Uislamu, bali jambo lililo muhimu kuliko mambo yote. Watoto ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Mustakbali wa jambo lolote utakuwa ni mustakbali ulio salama kama kutakuwa kuna watoto walioandaliwa kwa ajili ya mustakbali huo. Taifa, ili taifa liwe na wafanyakazi bora, liwe na viongozi bora, ni lazima kwanza liwe na watoto bora. Familia pia ni hivyo hivyo. Ili familia, ukoo uje kuwa na kina baba walio bora na kina mama walio bora, lazima kuwe na watoto walioandaliwa walio bora. Umuhimu wa hili tunauona mahali padogo tu. Nimefika hapa, naingia, Dr. Muhammad Kawambwa alikuwa amesimama hapa, yani alisimamishwa katika kipindi kile baada ya mimi kuingia. Miongoni mwa aliyoyataja, alitaja maneno aliyoyazungumza kijana wetu Yusuf. Mimi sikuyasikia yote, lakini nilisikia aya aloitaja hapa kama aya mbili hivi. Moja ikieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba wahabna lahu Ishaqa, tukampa Ishaqa. Nyingine akiomba Nabii Zakaria alayhi salam, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, nipe kutoka kwako e Mola wangu waliya. Vyovyote tutakavyoifasiri, tukisema mwenye mtawala inakubali, tukisema walii inakubali, vyovyote. Lakini nipe kutoka kwako waliyan, makusudiwa nipe mtoto. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na atakayerithi katika ali za Yaqub. Tukiangalia hizi aya mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mmoja mtume wake akiomba hiba, na nyingine yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja alivyomneemesha Mola wake, yani alivyomneemesha mja wake Ibrahim alayhi salam kwa kumpa hiba. Lakini hiba yenyewe ni hiba gani? Ni mtoto. Hata katika mahala pengine akiomba Nabii Zakaria alayhi salam ameomba fahabli min ladunka rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Bwana wangu nipe mimi kutoka mbele zako kizazi kilicho kizuri. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kama tunavyojua kwamba ni wakamilifu wa viumbe kwa hali zote, ni watu waliokuwa wakiupa nyongo sana ulimwengu, vitu vya kilimwengu waliviweka mbali sana na wao, na hakuna mtume ambaye aliomba vitu vya starehe ya ulimwenguni, lakini hakuna kitu cha kilimwengu walichokiomba mitume ila watoto. Tunasema kwamba watoto ni kitu cha kilimwengu kwa sababu hata wale wasiokuwa watu wazuri pia hujifaharisha kwa watoto. Kuna wale waliosema nahnu aktharu amwalan wa aulada, sisi ni wengi kwa mali na watoto. La utayanna malan wa walada. Kwa kila ambapo mtu atajifaharisha, hasa katika watu waliotangulia, basi fahari yake kubwa itakuwa ni watoto. Hata inavyosemekana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kufa mwanawe Ibrahim, walisemaje wale watu? Ima ni Ibrahim au ni Abdillahi? Ni Ibrahim. Watu wa Maka walisema Muhammad ni abtar au makafir. Ibrahim alizaliwa wapi? Madina, Maka. Ibrahim ambaye ni wanani? Ni wa Mariatul Qibtiyya. Hiba hii mtume alipewa Maka eh? Au alipewa akiwa Madina? Fihi nadhar. Vyovyote iwavyo, akiwa ni Ibrahim au alipewa Madina. Sasa kama ni Madina, waliosema ni watu wa Maka au ni watu wa Madina? Watu wa Madina eh? Vyovyote iwavyo, lakini makafir baada ya kufa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika watoto wake, makafiri walisemaje? Walisema Muhammadu abtar. Ikateremka inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Mwenye kukubughudhi wewe ndiye abtar, sio wewe uliokosa mtoto. Sasa nukta iko hapa kwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosa mwana, halafu watu wakasema yeye ni abtar kwa kuwa mwanaye wa kiume amefanyaje? Kwa hiyo watoto ndo kila kitu, na ndio hata mitume sasa wameomba watoto, ambao hawa watoto dhahiri inaonekana kwamba ni kitu cha kilimwengu, lakini kutokana na dua ya hawa mitume ambao hawaombi ila akhira, ni wazi kwamba watoto pamoja na kwamba ni kitu cha kilimwengu, lakini ni kitu cha kiakhira zaidi. Ni kitu ambacho kinaweza kukuandalia wewe akhira yako. Ndio maana yule akasema fahabli min ladunka waliyan yarithuni. Ndio maana yule akasema habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje, wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Nabii Yaqub alayhi salam, Mwenyezi Mungu asema tukampa yeye ahali zake na mfano wao pamoja nao, hao ahali zake. Tena tamko linalotumika ni lahiba. Hakusema Nabii Zakaria rabbi a'tini au rabbi atini au rabbi rzuqni, ila ametumia tamko la hiba, rabbi habli, kuonyesha kwamba hiki ni kipawa kikubwa sana mtu kupata watoto. Lakini sasa tujiulize, watoto kwa ajili ya nini? Watoto kwa ajili ya nini? Hawa mitume wameomba watoto ili iweje? Yule kaeleza wazi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Amrithi kitu gani? Alikuwa na mali? Hakuwa na mali eh? Ila alirithi nini? Utume na ilmu. Kule Mwenyezi Mungu asema wawahabna li Dauda Suleiman, tumempa Daudi Suleiman. Kwingine asema wawaritha Suleimanu Dauda, Suleimani akamrithi Daud alayhi salam. Lakini amerithi kitu gani? Alichokirithi ni ilmu na utume. Sasa na sisi nasi twazaa watoto kwa ajili ya nini? Innama amwalukum wa auladukum fitna, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika si mengine mali zenu na watoto wenu nyinyi ni fitna. Kule mitume wanaomba watoto, hawakuomba mali. Mali hawakuwa na haja nayo, ili kuonyesha kwamba watoto ni bora kuliko mali. Ni wale mitume kule, hakuna mtume aliyeomba mali, pamoja na kwamba yuko aliyeomba ufalme, sio? Aliuomba au alipewa tu? Alipewa tu akuomba, eh? Haya, alipewa ufalme, lakini pamoja na kupewa kwake ufalme aambiwaje? Kamrithi baba yake. Nini alichokirithi hasa cha msingi? Ni utume na ilmu. Kwa sasa na sisi twaambiwa mali zetu na watoto wetu ni fitna. Wewe wafurahi umepata mtoto wa kike wa kiume, lakini ndo wafurahia fitna, sio? Nani yuko tayari kupatwa na fitna? Hakuna aliye tayari. Lakini sote, ikiwa mtu hapati mtoto, manake atahangaika kwa kila hali. Akiwa ni mtu wa Mungu atamuelekea Mwenyezi Mungu kweli kweli kwa dua na kuwaomba kila wale ambao anajua kwamba wanaweza wakamwombea Mwenyezi Mungu akawakubalia ili apate mtoto. Akiwa ni mtu alokwenda kushoto, basi makafara yatakwisha, mizimuni atakwenda kulala huko. Lakini anachotafuta nini? Akiwa ni mtu wa kinanii hawa wa kimagharibi magharibi, dawa zitakwisha, atapigwa sindano, atafanywaje atafanywaje. Lakini akiulizwa mzee atafuta nini? Mtoto. Mke atakwenda kufanyiwa kila aina ya tiba. Ikishindikana kabisa, kuna wengine waliopinda sana, atatafuta mtoto hata wa kuiba, lakini aambiwa na nini? Ana mtoto. Sasa ikiwa watoto watakiwa hivyo, lakini tuambiwa ni fitna, hapa atakiwa tuzinduke sana. Mwenyezi Mungu akikuruzuku mtoto, watakiwa umshukuru kwa kukuruzuku mtoto, lakini watakiwa ukae chini ujitathmini, umeruzukiwa fitna au umeruzukiwa neema? Ujitathmini kwanza, na huwezi kujua kwa kujitathmini kwako kwamba hii ni fitna au ni neema. Huwezi kujua kwa kujitathmini kwako, ila kinachotakiwa ni kufanya juhudi zako hii iwe ni neema, isiwe fitna. Hilo ndo linalotakikana, kwamba sasa nimepewa mtoto, lakini nitamlea namna gani? Yatakiwa matamanio yako yote juu ya mtoto huyu iwe ni akhera yako, iwe ni sababu ya kukufikisha wewe akhera, yawe ndo matamanio yako ya kwanza. Ukishampata mtoto, kaa chini, tafakari namna gani mtoto huyu anaweza kunifikisha mimi akhera, ili mtoto huyu fitna hii wewe uweze kuiepuka na iwe ni neema kwako. Hakuna vingine ila ni malezi, na hakuna mtihani mkubwa kama watoto. Mtu ukishapata mtoto lazima utakuwa unampenda sana. Kwanza ni sehemu yako, halafu unahisi umejikomboa kwa kupata mtoto au kwa kupata watoto, umejikomboa. Kwa hiyo mapenzi yako utayaelekeza pale. Na shaitani alivyokuwa hodari humpambia baba au mama matendo ya mwanawe. Mwanao anaweza akawa muovu, lakini nafsi yako haikutumi kama mtoto huyu ni muovu. Mwanao unaweza ukampeleka madrasa akawa si msomaji kamwe, Lakini wewe ukajiona umemaliza kazi, mwanao anasoma. Mwanao anaweza akawa mbele yako anaonekana ni mrahimu sana, pole sana, ikawa wewe umekwisha kabisa kwamba mwanao ni mwema, na pengine kwa tabia ya sisi wengine utaanza kuwasema watoto wa wenzako na ukimsifia mwanao. Watu wengine wanaweza wakaona tabia za mwanao wakashindwa kukuambia kutokana na utakavyokuwa umejiweka wewe na utakavyokuwa umemwamini sana mwanao. Hufikia hatua mpaka mtu akaambiwa kwamba mwanao bwana ana matatizo 1, 2, 3, lakini yeye kwa sababu keshamuamini mwanaye kwa kuwa ampenda sana, akachukulia kwamba katika watu wenye hasadi na mwanangu na fulani. Na ndio maana watu wengi hatuambiwi matatizo ya watoto wetu na hatuwezi kuyajua mpaka ikiwa tayari mtoto yuko katika hatua za mwisho kabisa za kuharibikiwa, ndio unaanza kugundua, kwa sababu mtu anafikiria namuingiaje mimi yule ili nimueleze tabia za mwanawe. Ndugu zangu Waislamu, haya ni matatizo yaliyopo kuhusiana na watoto. Kitu ambacho kitakusaidia kwanza, tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya malezi. Halafu ukishatawakkal, usimuamini mwanao hata akawaje, usimwamini. Mapenzi ya mwanao yatakiwa uyashinde juu ya kumnyoosha mwanao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha mpaka kuwachapa watoto, akasema wapigeni kwa kuacha swala wakiwa na miaka mingapi? 10. Ile ni swala tumeambiwa tuwapige, lakini ile haishii kwenye swala. Ile inatufundisha kwamba watoto tuwaadabishe. Kumchapa mwanao fimbo 3, 4 mpaka 5 sio kumuua. Lakini leo sisi yule mwanao kumshikia fimbo hivi, unaona kwamba unaweza ukampa nasaha akakuelewa. Mueleweshe, kuchapa sio kulea bwana. Lakini saa nyingine wewe umelelewa na hizo hizo fimbo. Wazee wetu wa zamani walikuwa ni kiboko mkononi. Kiasi kuna wazee wengine ilikuwa wameweka fimbo kabisa maalum, zimewekwa kwamba hizi hapa hizi, nikute moja imevunjika hapo utanitambua. Wako wazee hao, Mwenyezi Mungu awarehemu huko waliko. Sasa wewe umelelewa kwa kiboko, lakini unapiga vita kiboko kiasi waona kwamba waweza toa nasaha zikaeleweka. Huo ni umagharibi na ni kinyume na mafunzo ya Uislamu. Ni kweli kiboko hakifundishi kabisa, hiyo ni kweli, lakini anayefundisha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anafundisha Mwenyezi Mungu, sababu ni nini? Ni maelekezo utakayoyatoa na vitisho utakavyovitoa. Mtoto kwa kawaida akili yake ina vitu viwili: anachokipenda hukikimbilia na asichokipenda hukaa nacho mbali. Na hakuna asichokipenda mtoto kama machungu, kuumia. Mtoto hapendi kuumia. Sasa akifanya jambo akachukua bakora akachapwa fimbo 2 3, chelewa zile ndogo ndogo kulingana na umri wake, kesho akitaka kulifanya tena lile atajua kwamba hili jana liliniumiza, ili nikilifanya baba au mama akijua au ustadhi akijua nitachapwa. Atakuwa akiliepuka na akijua kwamba ni jambo halifai. Lakini wewe wamkalisha chini, wajua baba sio vizuri, usichezee kitu kile, wajua wajua wajua, kitakuumiza. Tabia ya mtoto ni kufanya majaribio. Atataka ajaribu kitamuumiza vipi, atataka ajaribu ubaya wake ni nini. Matokeo yake unapomlea mtoto alafu wewe hushiki kiboko hata siku moja, Kinachotokea sasa, ukitaka msaada kwa mwenzako akakae naye, mathalan, mwanangu huyu bwana amepata nafasi ya masomo hapa Dar es Salaam, Ustadh Yusuf bwana nakukabidhi wewe huyu, mimi niko Tanga kule. Na kule Tanga mwenyewe umemlea kwamba wakubembelezwa na kunasihiwa, hachapwi hagombeshwi. Zile nasaha ulizokuwa ukimpa zilikuwa zikiingia hapa zikitoka na hapa. Sasa akija huku kwa Ustadh Yusuf anakuta kuna maadili fulani yamejengwa ya watoto wanaokaa humu ndani, na yeye anaya kwake. Lazima ataona haya aliyoyakuta hapa ndani ni utumwa. Lakini kama amelelewa juu ya kugombeshwa, amelelewa juu ya vitisho, amelelewa juu ya kuumizwa umizwa na viboko hivi, akija huku ataangalia kwanza humu ndani hawa wanaishije, wanapenda nini? Wanaishi hivi, na maana ukifanya hivi hapo yaweza wakati wa bakora. Na hata akiwa si wa kuchapwa tena, hata akawa ni mtu mzima, lakini athari ya kwamba alipokuwa mdogo alikuwa akichapwa viboko inakuwepo, kwa sababu anakuwa amejengeka kinidhamu. Sasa ana uwezo wa kumheshimu mtu bila kulazimishwa, ana uwezo wa kuendana na mazingira yoyote bila kushurutishwa. Lakini chanzo ni nini? Ni kwamba alikuwa akipewa mawaidha na huku kidogo akitekenywa. Watoto wa namna hiyo ndo wanaokuwa mababa bora baada ya kuwa watu wazima. Na hii habari ya viboko hii kwamba havifai, haya ni mambo ya kimagharibi, ni mambo ya kimagharibi. Huko hawachapani, na mtoto akikuchapa, ukimchapa kupeleka polisi au enda kushtaki huko kunakohusika, sio ndio wapi, apiga simu tu. Akishapiga simu taarifa zikienda, sio wako tena, na pengine uchukuliwe utiwe ndani. Sasa yale ya kule na sisi tumeyavaa, lakini sababu kubwa ni nini? Ni kuwapenda kwetu watoto wetu, na ndiyo hiyo aya, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika hakuna kingine, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Mwenyezi Mungu anatumia adatu hasri mahali hapa kwamba hakuna vingine ila hivi, kwamba hawa ni fitna, hawa watoto. Fitna iko hapo sasa, kwamba mwenyewe wampenda toka hapo, na ushaingia falsafa za kwamba kiboko hakilei, ushaingia falsafa za kwamba usimuudhi, useme naye vizuri, kwa hiyo hata kumgombesha humgombeshi. Matokeo yake mtoto anakuwa mkubwa tayari ameleleka katika mazingira ya kibri, anaweza akakujibu lolote, anaweza akawa na maamuzi kinyume na yale unayotaka wewe. Hii ndiyo hali halisi ya watoto walivyo. Kwa tuandaeni watoto wetu kwa ajili ya akhera, na kuwaandaa kwa ajili ya akhera, na fimbo kidogo ziwepo, hotuba ziwemo, na kila maelekezo yawemo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi akaagiza jambo lenye madhara na mtoto. Akisema wadhribuhum liashri, wapigeni wakiwa na miaka 10 kwa ajili ya swala. Wadhribuhum alaiha liashri, wapigeni kwa ajili ya swala kwa miaka 10, wakiwa katika miaka 10. Pana mafunzo makubwa sana hapa mahali, pana mafunzo makubwa sana katika sisi tunaolea. Tujitahidini tulee vizuri, na malezi mazuri ni ya kuwaelekeza kwenye dini. Ustadh Yusuf, Mwenyezi Mungu azibariki juhudi zake yeye na wenzake kuanzisha harakati kama hizi za vijana. Hili atakiwa ni jambo lienee katika kila mahali na katika kila upande, kwa sababu hawa rasilimali yao kubwa ni dini. Hawa watoto ulinzi wao ni dini, ndio rasilimali yao watakayokwenda nayo mbele ya Mola wao. Hakuna mtu atakayekwenda kwa Mola wake na physics kama physics ile hakuitumia vizuri katika dini.
Hakuna atakayepeleka kemia katika daftari lake la amali njema, labda kemia ile iwe imehusika katika Uislamu wake na dini yake kwa namna moja ama nyingine, iwe ni amali iliyotumika katika dini yake. Mfano biology ya mzee pale Dr. Muhammad, tunaweza tukasema kwamba leo tu hapa imetupa faida.
Siku ya siku shekhe, niliitwa kushiriki operation ya shekhe mmoja wa Kikomoro. Hazungumzi isipokuwa lugha mbili tu, Kifaransa na Kiarabu. Ukimweka kwenye ile monitor ya operation, pressure ilikuwa juu sana. Wale wenzangu hawana la kuzungumza naye kwa sababu taaluma yetu tumefundishwa huku tunazungumza Kiingereza na Kiswahili. Timu iliyopo hamna anayezungumza Kifaransa na Kiarabu. Kidogo mimi na alifu alifu zangu. Sasa namuona shekhe pressure iko juu, enda operation ikafanyaje? Ikaahirishwa kwa sababu hiyo. Sasa namwambia lipi? Nikamwambia unakumbuka maneno ya Al-Habib Omar bin Sumait? Akashtuka, akaniuliza, a anta min ahbabi? Wewe ni miongoni mwa wapenzi wake? Nikamjibu ndio. Kitendo cha kusema ndio, akasema nad'uka la nad'u siwaka ilahana. Akawa anasoma hizi beti, mimi namfuatilia kwenye ile monitor. Ikafika sehemu monitor inasema mnaweza mkaendelea na nini? Na operation. Kwa hiyo napenda kusimulia haya matukio kwa sababu nayaishi.
Hapa kasimama kasema maili matatu kwa ile biology yake alionayo. Kwa vitu kama hivyo vitumike katika dini, ndio vitakwenda kukuweka mahali pazuri. Lakini hiyo biology tupu hutokwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu. Rasilimali ya kwenda nayo ni dini, lakini pia ulinzi wao ni nini? Ni dini. Leo mafisadi ni wengi katika kila nyanja, lakini ukiwafuatilia wale wote wanaofanya matendo ya kifisadi utakuta hawana dini. Kila yule ambaye ameleleka katika malezi ya kidini ya Kiislamu hutomkuta katika masuala ya kifisadi. Kwanza, moja katika misingi ya malezi ya kidini ni mtoto kuelekezwa na kufahamishwa kwamba walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kwako kuliko ulimwengu. Ni kufahamishwa kwamba innamal hayatu dunya laibun wa lahun wa zinatun wa tafahurun, kwamba haya maisha ya kilimwengu haya ni mchezo tunapumbao, twapita tu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haukuwa uhai wa ulimwengu ila ni starehe ya hadaa. Kijana aliyelelewa katika malezi ya Kiislamu, huo ni msingi mkubwa anaokuwa nao katika maisha yake. Sasa hebu niambie, kijana huyu atakuja kuiba kweli? Atazidisha sifuri ili maisha yake yawe mazuri? Hawezi, kwa sababu anajua tu kwamba haya yote ni ya kupita tu. Na tena kijana wa Kiislamu malezi mazuri aliyopewa yanamfahamisha kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye Razzaq. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mwenyezi Mungu ni Razaki, ndiye mwenye kunasibishiwa kuruzuku. Uzani wa faal wa nisba, sio mubalagha. Maana ingelikuwa ni mubalagha angekuwa na wenzie, lakini yeye akawa ndiye Razaki sana, hao wengine ni raziquna. La, yeye ni Razaki kwa uzani wa nisba kama Najjar. Kwa ndiye pekee anayeruzuku, ndiye anayenasibishiwa kazi hiyo. Tena dhulquwa, mwenye nguvu. Kijana wa Kiislamu anayajua hayo baada ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu kasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba watu na majini ila waniabudu. Kijana wa Kiislamu ayajue hayo, atakuwaje mwizi? Tena Mwenyezi Mungu asemaje hapo? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Angalia siri iliyo hapo.
Ma uridu minhum min rizqin, riziki. Halafu wa ma uridu an yut'imuni, chakula na riziki iko tofauti ipi hapo? Chakula pesa ni riziki, eh? Sasa hii ma uridu minhum min rizqi ni riziki ipi? Na hii an yut'imuni ni ipi? Ma uridu minhum min rizqi, unaona kuna min hapa iliyokuja katika siyaku nafyi ikaingia katika nakira, maana sitaki kutoka kwao riziki yoyote, riziki yoyote, riziki ya kunipa mimi, riziki ya wao wenyewe kujiruzuku, riziki ya kuruzuku watoto wao, riziki ya kuruzuku mpaka ng'ombe wao wanaowafuga huko nyumbani. Min rizqin, hayo ni maslahi ya umma ya nini? Ya umumi kwa wao wenyewe na kila kilichopo. Lakini sasa wama uridu an yutimuni, na mimi nami pia sitaki wanilishe. Ndo akasema inna Allaha huwa razaqu dhul quwwati almatin. Sasa kijana wa Kiislamu aliyeyafahamu haya atakwendaje kinyume na maadili ya kazi yake? Kwa kuandaa vijana wa Kiislamu waliousoma Uislamu, waliolelewa Kiislamu, ni kuandaa maisha mazuri katika jamii tunayoishi, ni kuandaa utaratibu mzuri kwa Waislamu, ni kuandaa nguvu kazi ya Uislamu, lakini pia vile vile ni kuandaa utengemavu wa jamii, wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Waislamu tunaamrishwa tuishi na watu wote vizuri. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na mapenzi na wale ambao hawakupigana na nyinyi katika dini. Sasa kama itakuwa mafunzo haya vijana wa Kiislamu wameyapata na maelezi haya wameyapata, amani itachafuka katika ulimwengu huu. Utasikia kuna mtu kajilipua wapi? Hakuna atakayejilipua katika soko wala katika basi wala katika treni wala katika ndege. Sababu hii yote watu kujilipua kufanyaje ni kukosa mafunzo na malezi ya Kiislamu. Na jambo lolote mtu akilivaa ukubwani halendi vizuri. Sisemi kwamba waliosilimu ukubwani au waliojifunza dini ukubwani hawako vizuri, la hasha. Lakini mara nyingi mtoto ambaye amelelewa ndani ya Uislamu, kwa maana wazazi wake wawili ni Waislamu, akawa hakupewa msingi wa Uislamu, akaachiwa tu holela mpaka akaja akafikia sasa yuko labda A level au yuko chuo kikuu, ndio sasa anaanza kusikia sasa ABC ya Uislamu, anaanza kupata fikra za Kiislamu. Huyu kinachomtawala zaidi ni mihemko, na kikubwa kitakachomtawala ni namna gani amefikishiwa ujumbe huu. Ataupokea vile vile ulivyo bila kuuchuja hata kidogo. Ndio leo nakuta kwamba jamii zetu zimegubikwa na Waislamu wa jazba, Waislamu wa kujilipua, Waislamu wa kutukana wenzao, atukana Waislamu na sio kwa Waislamu. Ukifanya kosa dogo mbele yake, tena pengine si kosa, yeye tu ndo aliona ni kosa, anaweza akakutukana akakumaliza kabisa na akakutia kabisa kwenye ukafiri. Kwa sababu gani? Hawakuandaliwa vijana hao, wameachwa mpaka sasa wanaenda uzeeni, ndio sasa wakakutana na watu wakashtuliwa. Ni sawasawa na mtu aliyekutana na jamaa tu barabarani akaambia, bwana wewe huku enda wapi? Ah, mimi naelekea Kariakoo. Unaenda Kariakoo kufanyaje wewe? Anatafuta riziki. Huko nyuma huko ulikotoka, hapo nyuma kidogo tu zagaiwa pesa kweli kweli, watu wapewa madhahabu na majipesa, wewe enda wapi huko?
Atakachofanya huyo nini? Atarudi ende mbio, ende akaangalie maji pesa huko. Lakini je, mtu ambaye enda zake Kariakoo ana shughuli yake maalum, ataiacha akapata pesa za huku? Ataanza kufikiria kwanza kwamba hela hizo zatoka wapi, na mimi nachelewa, nichelewe kwenda kufungua duka langu kule nifuate hela za bure. Ataenda kufungua duka lake au atakwenda kwenye kibarua chake. Lakini je, yule ambaye toka hapo hana mwelekeo, hana dira, akiwa enda zake hivi, akiambiwa huku kwa gaiwa hela, atarudi mbio akafuate hela. Atafuta choeni hela tu zozote tu, au pengine ilikuwa wala hana mawazo ya hela kamwe. Sasa ndo kama vile mtu ambaye yeye hakuandaliwa kidini, alafu hajaambiwa tu kwamba bwana Uislamu bwana, Uislamu bwana, ukawa umemuingia sasa, anataka aufuate sasa Uislamu. Ambaye wewe ukitaka kuupata Uislamu, kwanza wote wenye kanzu ndefu makafiri hao, usiwasogelee. Ukimkuta mtu kanyoa ndevu huyo bwana, ukiweza kumpiga kama nikizani, mpige kabisa, tena muue huyo khurafi. Wewe ukifika mahali pana kikundi cha Wakristo ukajitia bomu ukaenda ukifa nao wale, wewe peponi moja kwa moja. Na ikishatajiwa fadhila za pepo, maskini hana ajualo, ataingia tu. Sasa haya ni matatizo ambayo yapo kutokana na watoto kutoandaliwa. Kwa tuandaeni watoto wetu. Wewe mzazi jijue kwamba ukimwandaa mwanao vizuri, badala ya kuwa ni fitna atakuwa ni neema kwako, na huenda daraja yako ikawa kubwa kwa sababu ya mwanao. Daraja yako inaweza ikawa kubwa kwa sababu ya mwanao. Huenda ukaipata pepo kwa sababu ya mwanao, pepo ulioshindwa kuipata kwa amali zako. Hilo lawezekana? Haliwezekani? Lawezekana, eh? Tuchukue mfano mmoja tu ambao ndio kama wa mwisho ili niweze kukaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Idha mata ibnu adama anqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bih au waladin salihin yad'u la. Akifa mwanadamu amali yake yote imekatika, ila amali inayotokana na mambo matatu. La kwanza ni sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. La pili, au ilmi yuntafau bihi, au ilmu ambayo hupatwa manufaa kwa ilmu hiyo. La tatu, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemuombea Mungu. Angalia hapa kwenye waladun salih huyu. Kwa nini waladun salih? Asiwe ni waladi yoyote tu, kwa sababu waladun salih ni sawasawa na mti wenye matunda. Waladin salih akitenda amali njema, baba yake hupata malipo ya amali ile, tena hata asipomwombea Mungu kama ilivyotaja hadithi. Katika hadithi sifa iliyotajwa waladin salihin yad'u la, mtoto mwema atakayemuombea Mungu, hii ni sifatun kashifa, siyo sifatun lazima. Ni sifa inayomweka wazi tu yule mtoto kwamba kwa kawaida mtoto humwombea Mungu baba yake, lakini si sifatun lazima kwamba ili amali huyu mzazi apate amali hii iwe ni amali yake inayomnufaisha kwamba lazima huyu mtoto amwombee Mungu. La, kwa sababu dua ya mtoto na amali ni vitu viwili tofauti. Tumeambiwa inqata amaluhu illa min thalathin. Sasa dua ni amali ya mtu mwingine, lakini hapa hiyo dua na hivyo vitu vingine vyote ni amali ya huyu marehemu. Mtoto huyu akiswali, baba yake naye apata thawabu za swala. Mtoto huyu akitoa sadaka, baba yake naye hupata thawabu za kutoa sadaka. Je, kama wewe umepata watoto 10, hawa watoto 10 uliowapata wakawa ni wema, amali zako ulizozifanya tukiacha hawa watoto zitashinda zinazotokana na hawa watoto? Haziwezi kushinda, eh? Na kila mmoja katika hawa akaishi miaka 20 tu ndani ya ibada, Hebu piga 20 mara hizi 10, miaka mingapi hiyo? Miaka 200, sio? Wewe umefanya ibada ya miaka 200. Kwa unaweza ukapata daraja kupitia wanao kubwa kuliko ambayo umeipata wewe mwenyewe. Na ndio maana tunaambiwa tuzaeni. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa sababu tukizaa ndio tutapata haya, au vipi? Lakini sio tuzae, tunatulee. Ukizaa bila kulea huna ulichofanya. Kwa ndo hivyo jamani, waladun salih ndio kila kitu. Tena ukiwa na waladun salih waweza pata haya yote matatu bila kuyafanya haya mawili. Sadakatin jaria ndio iliyotajwa kwanza, sio? Na huyu mwanao ni amali yako. Je, akitoa sadakatun jaria yeye, wewe wapata thawabu za sadakatun jaria ile au hupati? Wapata. Mtoto huyu akawa na ilmu ikanufaisha watu, wewe wapata thawabu za ilmu ile, hupati? Kwa umeyapata yote matatu kupitia wapi? Kupitia kwa mwanao. Lakini sio lele mama. Kuyapata hayo sio lele mama, kwamba wewe mwenyewe akaa na mwanao mwachekacheka tu, hakwenda kuswali, lakini bwana wewe bwana umezidi bwana, kuswali pia hutaki bwana, sasa utaishije hivi? Ushamaliza mwenyewe. Akitoka hapo anacheza dhumna, haendi chuoni, haendi madrasa. Toka wewe hutaki kwenda madrasa mtoto wewe. Mtoto mshenza, kwani hutaki kwenda madrasa wewe? Wewe mama fulani mwanao kwa nini haendi madrasa? Mshamaliza. Hapo hupati ng'oa la dunswali. Utaisha hivi hivi tu, labda Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amuongoze tu, akuonee huruma. Lakini kwa utaratibu huo humpati. Tunawaona sisi waja wa Mwenyezi Mungu waliofika mbali walivyokuwa na baba zao. Shekhe letu Shekhe Muhammad Ayubu tunaitakidi ni katika mashekhe wakubwa tena wacha Mungu, mawalii hasa. Lakini akikueleza alivyokuwa akiishi na baba yake, wewe mwenyewe utachoka. Uweza ukakata tamaa kwamba mimi sikulelewa kabisa, au mimi sitaweza kulea. Jinsi alivyoishi na baba yake, akikueleza ule mchaka mchaka alokuwa akipelekwa na kipigo alichokuwa akipokea. Hajawahi kuniambia, sijawahi kusikia, sio wenzangu, lakini katika alivyokuwa akitueleza sijawahi kusikia akisema alichapwa na fimbo. Lakini kwamba sio nilipigwa kibao mpaka kakaanguka kule, nilipigwa kibao kofia chini. Wewe siogopa kumsikia mwanao chelewa. Yule alikuwa apigwa mbata hasa vibao akaanguka kule. Ndo akawa yule sasa. Ndo akawa Muhammad Ayubu yule ambaye ile kulikata ile jina Muhammad Ayubu pia waona vibaya, waona kama umetukana. Sasa je, huyu wa kwako huyu ambaye asipokwenda chuoni wampa pipi ndio aende? Shika pipi mwanangu nenda. Shika. Ha, nenda. Chukua, chukua juzu mwanangu uende. Ha? Kesho na kesho kutwa ataacha kwenda ili umpe pipi. Kuna siku atakugomea, atakwambia mimi bwana siendi babako nunulie baskeli. Wafanyaje? Na yeye ushamzoesha kumbembeleza bembeleza namna hii. Isije ikafahamika kwamba nataka watu wawe wakatili kwa watoto. La, sio maana yangu. Maana yangu sio kwamba uwe mkatili kwa mtoto usimuonyeshe mapenzi hata, ila ni kwamba kuna wakati mwacheka kidogo, kuna wakati wamjia juu, we nenda takuchapa sasa hivi. Haona, nitachapwa kweli. Enda zake darasani. Wewe ukuswali wewe, haraka katawadhe uswali, na kesho ngikukuta hujaswali na kutandika. Huyu mzee atanitandika kweli, enda swali. Na kesho ukija kweli hakuswali, washika fimbo mpaka matatu hivi. Cha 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 kaswali mbavu wewe. Kiasi kwamba ukitokea tu ajifikiria nimeswali mimi au sijaswali? Sijaswali. Ngoja nikatawadhe ni swali. Atazoea swala na itamzoea. Wala hutokuja kumchapa akiwa balege. Lakini samaki mkunje angali mbichi, ukimwachia hapa akiwa mchanga basi tena hiyo ndio imekwisha kwako mzee.
Utakuja tamani uwe na mtoto shekhe, lakini wala humpati. Na pengine itakuwa kama nilivyosema mwanzo, wajiona kama vile mwanao ni mwanao zuoni kweli kweli. Kila siku akudanganya enda chuoni, mimi nenda madrasa baba. Ona, mwanangu kwa madrasa huyu. Ukikaa mwenyewe wasema huko, kumbe wenzako akuramba kisogo, asema leo huyo mwanae, he, kuna mtoto mkorofi kama yule. Kwa hiyo bwana, kitu muhimu zaidi ni hicho, tuleeni watoto vizuri, tuandaeni watoto iwe ni neema kwetu, isiwe fitna. Lakini kitu kikubwa zaidi, kila mmoja umuone ni mlezi wa mwanao, tena ukubali ya kuelezwa kuhusu mwanao, na usimuonyeshe mtu aliyemwadhibu mwanao kwa kukosa adabu. Usimuonyeshe kwamba umekasirika, usimuonyeshe kwamba umeumia, hata kama umekasirika na umeumia. Jalia kama vile umeingiwa na mwiba wa mguuni, sasa kuna mtu kashika pini ya kutoa au kiwembe, itakuwa raha? Je, ukiachwa pale pale vizuri? Kwa bora upate machungu ya ule mwiba kutolewa ili mguu wako uwe salama. Kwa ukiwa na mtu kamtia mwanao bakora, baba yule kanchapa. Kwa nini kakuchapa? Eti mimi nilikuwa si tena, usifanye tena, nitakuchapa na mimi. Hafanyi tena. Lakini mzee wa kunja mikono ya kanzu ndapigana, manake mwanao kachapwa. Hata kama kamuonea, lakini wewe tu usimuonyeshe huyu kama umeona kwamba kaonewa. Kama kamuonea kwa kumchapa fimbo, kwani atakufa kwa kuchapwa fimbo? Labda kama kapigwa ngumi. Na kama kapigwa ngumi pia usikunje mikono ya kanzu. Ngojea baadaye kabisa mtulize, basi nyamaza mwanangu, nyamaza. Yule Mwenyezi Mungu atamuadhibu, nyamaza. Alafu baadaye mfuate, sema naye vizuri, bwana, mbona unapiga watoto ngumi bwana? Usipige ngumi ndugu yangu. Kama akakosea shika fimbo muadhibu. Usimpige ngumi. Kwa utaratibu kama huo watoto watalelewa na kila mtu. Na ndio maana sisi tumelelewa na kila mtu kwa sababu hiyo. Lakini kama mtu ajua akimsema tu mwanao, wewe utakwenda kupigana. Kama ni mama utakwenda kufunga kibwebwe, sikuogopi, toka sasa kama mwanamke kweli. Ujue hapa ndio ushafeli tayari. Huyo mwanao huyo atakuja kufanya visa wewe mwenyewe mama. Na kama ni wewe baba pia atakuja kufanya visa humu humu nyumbani kwako. Watu watakuja muona siku moja uko na magenge au vuta unga, hawatakwambia. Wewe wajua kenda madrasa, kenda shule, kumbe kwa maskani kule kwa wavuta unga. Matokeo yake anajipiga zake unga, umeshamkolea teja tayari limeshawaka, anakuja nyumbani huku sasa akikuta kikombe, akikuta saa, akikuta nini. Muona vikombe, mama aona vikombe kabatini vyapungua tu. Hivi vikombe mbona vyapungua hivi? Lakini kumbe watu wamtazama tu. Maana si alishataka kupigana siku moja kwa sababu ya mtoto huyo. Sasa atakayekuja kukuambia mwanao nani mwizi ni nani? Atakayekuja kukuambia mwanao avuta unga ni nani? Kwa malezi ni ya watu wote, si ya mtu mmoja. Na hakuna mtoto anayeonyesha tabia mbaya mbele ya baba yake au mama yake. Mtoto akija mbele ya baba atajifanya mrahimu, atajifanya mtoto mzuri. Na ni hivyo hivyo akiwa mbele ya mama yake. Lakini akiwa mbele ya watu wengine kule, enda onyesha tabia nyingine mbaya. Kwa tuleeni watoto wetu, tushirikiane na watu wengine na tuwape nafasi na watu wengine kutueleza ya watoto wetu, tuwape nafasi watu wengine hata kuwaelekeza pia watoto wetu. La mwisho kabisa, tuleeni watoto wote wa kiume na wa kike. Tuna tabia ya kuwa wakali kwa watoto wa kike, lakini si wakali kwa watoto wa kiume. Mtoto wa kike akitoka nje kidogo atakaujue katoka wapi. Akichelewa kurudi kama ni shule ujue kapitia wapi. Lakini mtoto la kiume leza likienda popote, wewe huna wasiwasi. Eza akaja kugongea mlango saa 7 za usiku ukamfungulia mwenyewe, na ukiulizwa mwanao yuko hapa, saa yuko hapo nyuma, yuko na enzie hapo, wako maskani wazungumza zungumza vijana enzie. Huo ni upofu kwa kweli. Wewe ukilea mtoto wa kiume vizuri, utafanikiwa kumlea na wa kike vizuri. Lakini ukimwachia wa kiume, wa kike ukawa wambania, basi huyu atatafuta njia zozote na yeye afanye kama kaka yake anavyofanya, japo kwa siri. Na pengine kaka huyu huyu kwa sababu mambo yale ayapenda, Aweza hata huyu mdogo wake au dada yake akimwona yuko katika hali mbaya asimseme wala asije kukuambia. Si vitu vya kawaida bwana. Wewe umemwachia inatafuta wasichana, na yeye amwacha dada yake atafutwe naye. Aifu an-nisai nasi taifa nisaukum, jichungeni na wanawake wa watu, watajichunga wanawake wenu. Wanawake wenu ni wake zenu, watoto wenu, dada zenu. Ukijichunga na dada za watu, dada zako watajichunga. Ukijichunga na wana wa watu, wanao watajichunga. Ukijichunga na wake za watu, wakezo pia watajichunga. Huo ndio utaratibu uliopo. Mnakukua mwenzie miguu humwelekea, sio? Mbona msaidie au hamwijui methali hiyo? We kama ala kukua wenzio, basi na wewe ujue kwako wataliwa. Sasa malezi jamani ni kwa watoto wote, si wa kike tu. Mara nyingi tukitaja malezi malezi malezi, watu fikra haraka zaenda kwa watoto wa kike. Sio watoto wa kike pekee, na wa kiume. Bali hawa wa kiume ni aula. Akielimika wa kiume ni rahisi kukusaidia ulezi wa dada yake kuliko wa kiume akiwa mjinga, wa kike ndo akawa mwerevu. Huyu wa kike siku akiteteruka hana wa kumkanya wala hana wa kuja kukuambia kwamba bwana, naona dada sasa hivi mambo kidogo haendi vizuri. Hakuna kukuambia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.